Dhambi ni mfano wa kiu ndani ya nafsi ya mwanadamu. Ikishakaa ndani yako inakuwa na kusumbua kila siku, inagonga alarm katika moyo wako, inahitaji ipate burudisho ndani ya nafsi yako. Yesu akakutana na mwanamke Msamaria katika kisima cha Yakobo, akamwambia, binti, taka maji kwangu nikupatie maji yaliyo hai. Yesu akamwambia, maji nitakayokupatia mimi hautaona kiu pale utakapokunywa. Kuna habari njema ni kwamba dhambi ikikaa ndani yako inakuwa na kusumbua, inakuwa inaleta mithili ya kiu ndani ya nafsi yako. Sasa baada ya kumwamini Yesu na baada ya kumpokea Yesu Kristo, anafanyika kama maji ndani ya nafsi yako, anaondoa kiu ambayo inakusumbua ndani ya nafsi yako. Eh Bwana, inawezekana hamna tendo lolote ovu wala dhambi yoyote ambayo itakutesa, kwa sababu Yesu atakuwa amekupatia uzima na atakuwa amekupatia neema ndani ya maisha yako. Inawezekana. Yesu mithili ya maji ndani ya nafsi yako, ukimpokea kiu yote inakatika. Unajua kuwa Yesu anakupenda. Barikiwe sana. God bless you. Amen.